JukwaaLaMichezo.
Nama ni JukwaaLaMichezo kwa usiku wa leo. Karibu sana. Mimi naitwa Beki wa kupanda na kushuka Geoffrey Mwamburi. Tukianza na taarifa ya kwamba tume ya kutatua migogoro na uhasama wa michezo nchini Kenya SDT alasiri ya leo imefutilia mbali rufaa ya kampuni ya KPL dhidi ya shirikisho la soka nchini Kenya FKF ya maamuzi ya kukamilisha msimu uliopita wa ligi kuu soka nchini Kenya kutokana na janga la corona. Uamuzi huo una maana ya kwamba Gor Mahia watashikilia ubingwa wao katika msimu wa mwaka wa 2019-2020 katika ligi kuu hiyo. KPL walifika mbele ya tume hiyo wakitaka kubatilishwa kwa uamuzi huo uliotekelezwa na FKF mnamo Aprili tarehe 30 kwa madai ya kwamba walichukua hatua hiyo kinyume cha sheria na kutamatisha ligi hiyo pasi ya kuwahusisha wao kama bodi iliyokuwa ikisimamia na kuendesha ligi hiyo. Mwenyekiti wa tume hiyo John Ohaga aliamuru ya kwamba rufaa hiyo haikuwasilishwa ipasavyo kwani haikupasishwa na bodi ya uongozi wa KPL. Tume hiyo hata hivyo iliamuru ya kwamba FKF haikuvunja kanuni za mkataba wote na KPL kwani uhusiano wao ulikuwa wa shirikisho na wakala, kwa hiyo hakuna lolote la kujadili hapo. Kufuatia uamuzi huo, afisa mkuu mtendaji wa KPL Jack Oguda amesema hawakuwa na jingine ila kuheshimu na kukumbatia uamuzi, akiongeza ya kwamba watakutana na shirikisho ili kujadili mwafaka wa mbeleni. Tuingilie masuala ya volleyball sasa, ni kwamba baadhi ya vilabu shiriki katika ligi kuu ya mchezo huo nchini tangia wiki jana vimekuwa vikishiriki mazoezi ya vikundi vidogo kurejea wa ligi ukinukia baada ya kupigwa breki kutokana na janga la COVID-19. Mabingwa watetezi katika upande wa wanaume GSU kwa sasa wamekita kambi katika makao makuu mtaani Ruaraka, huku wenzao akina dada Kenya Prisons chini ya uongozi wake mkufunzi Joseph Baraza wakiwa Nairobi West kwa ajili ya maandalizi ya kurejea kwa ligi hiyo. KPA iliyomaliza kwenye nafasi ya pili msimu jana katika kitengo cha wanaume na wenzao Prisons walioibuka watatu wote wamerejelea mazoezi ya vikundi vidogo vya wachezaji watano kulingana na mkurugenzi wa kiufundi kwenye shirikisho la mchezo huo nchini KVF David Lungaho.
Timu za volleyball nyingi kwa sasa zimerudi mazoezi ili kujitayarisha, manake ligi ya taifa huenda ikaanza hivi karibuni. Najua timu yetu ya magereza ya wanaume inafanya mazoezi katika uwanja wa Kamiti na pia timu ya wasichana inafanya mazoezi katika uwanja wa kawaida Nairobi West. Pia niko na ufahamu kwamba timu ya GSU inaendelea mazoezi katika kambi yao, pia timu ya KPA wao kule Mombasa pia wanaendelea kujinoa, na timu zote nafikiri ziko katika mazoezi, manake tunatarajia kwamba wakati wowote serikali inaweza toa uamuzi wa kurejea michezo, na hivyo basi itupate kama tuko tayari. Taarifa ilikuwa imeshatolewa hapo mbele na mwenyekiti wa volleyball nchini Bwana Ithaka Kioni kwamba timu zote zijitayarishe na ziwe katika hali ya kuwa tayari ili wakati watatangaza tu mashindano yanaanza, timu zote ziwe ziko ready.
Kenya Volleyball Federation ukipenda KVF wametaja mwezi Oktoba kama mwezi mwafaka wa kurejelewa kwa ligi kuu ya mchezo huo, ila italingana na mwelekeo wa serikali katika kurejelewa kwa shughuli za michezo nchini. Shirikisho hilo lilifutilia mbali ligi ya msimu jana mwezi Juni baada ya kulazimika kusimamisha mwezi Machi virusi vya COVID-19 vilipokurupuka. Katika rubaa za kimataifa ni kwamba nahodha wa Arsenal Pierre-Emerick Aubameyang ametia saini kandarasi mpya ya miaka 3 na klabu hiyo alasiri ya leo. Mshambulizi huyo mwenye umri wa miaka 31 alijiunga na The Gunners Januari mwaka 2018 kutoka Borussia Dortmund Ujerumani na kushinda tuzo la mfungaji bora katika ligi kuu ya Uingereza katika msimu wake wa kwanza wa mwaka 2018-2019. Aubameyang amefunga katika ushindi wa Arsenal dhidi ya Fulham Jumamosi iliyopita ikiwa ni mechi ya kwanza kabisa ya msimu mpya wa ligi ya EPL. Mshambulizi huyo wa Gabon pia alifunga magoli mawili dhidi ya Chelsea katika fainali ya kombe la FA mwezi Julai na hivyo kuhakikishia klabu yake nafasi ya kushiriki katika ligi ya Europa.
Arsenal fans, finally, as you know, I've just signed the thing. I wanted to share this with us, I mean, with you guys. And yeah, so happy, a bit nervous, a lot of people here. So yes, people were asking to sign that thing. It's finally done. I'm really, really happy to staying here. This is my home. As you know, I feel so good here. So yes, it's a great day. Hope you enjoy your day. I said I signed the thing because I want to become Arsenal legend and yeah, to maybe leave a legacy.
Taarifa za mshambulizi huyo kusalimisha maisha yake timuni humo kwa miaka 3 ijayo zinatarajiwa kuinua morali ya wachezaji timuni pamoja na mashabiki ulimwenguni.
Tukisazwa tu katika taarifa za kimataifa ni kwamba klabu ya Barcelona imekubali kumsajili winga wa Lyon kwa jina Memphis Depay kwa kima cha pauni milioni 28. Kocha Ronald Koeman amekuwa makini kumtoa jamaa huyo mwenye umri wa miaka 26 ambaye anamfahamu vyema tangu enzi zake akifunza timu ya taifa ya Uholanzi. Depay anatarajiwa kusafiri klabuni Barca kwa siku zijazo ili kufanyia ukaguzi wa afya na inaaminika kwamba atazinduliwa kama mwanasoka mpya wa Barcelona juma lijalo. Endapo mambo yataenda kama yalivyopangwa, basi ina maana ya kwamba Depay huenda akapatikana katika mchuano wa ufunguzi wa msimu wa ligi kuu nchini Uhispania, La Liga, kwa Barcelona. Ni klabu ambayo imeratibiwa kutifua vumbi mechi yake ya kwanza Septemba tarehe 27 dhidi ya Villarreal. Tangu kujiunga na Lyon kutoka Manchester United, Depay ameonyesha ukomavu mkubwa na ameimarika kutoka enzi zake akiwa katika uwanja wa Old Trafford akifunga magoli 57 katika mechi 140. Na mwisho kabisa ni kwamba klabu ya Arsenal imo mbioni kumwachilia kiungo Lucas Torreira baada ya kufeli kutamba katika uwanja wa Emirates. Italy ndio taifa linaloonekana kuwa makao yake mapya katika klabu shiriki ya ligi kuu Serie A Torino, kwani kwa sasa mazungumzo yanazidi kushika kasi. Tangia kujiunga na Arsenal, kinda huyo mwenye kwa miaka 24 raia wa Uruguay amekumbwa na majeraha yaliyomfanya kutoshiriki mechi ya Community Shield waliotoa ushindi mikononi mwa Liverpool, sawa na kukosekana katika kikosi kilichoilaza Fulham wikendi jana. Arsenal imemwekea mchezaji huyo gharama ya pauni milioni 22 huku Torino ikiwa tayari kulipa fedha hizo kwa awamu mbili ili kumnyakua dogo huyo. Msimu jana Torreira alishiriki mechi 39 kwa The Gunners akifunga magoli mawili na kuchangia kupatikana kwa goli lingine. Nama kadi hapo mwanamichezo, sina tadi wala nta ila kulikunja jamvi hili la JukwaaLaMichezo kwa usiku wa leo, tukisema hongera sana kwa mashabiki wa Arsenal baada ya Aubameyang kuweza kusalimisha maisha yake kwa miaka 3 ijayo akisakatia Arsenal. Tusubiri tuone mechi za ligi zitakavyokuwa na ushindani mkubwa katika msimu huu. Geoffrey Mwamburi, beki wa kupanda na kushuka, nimeshuka.
JukwaaLaMichezo.